Wakati nimefika Central, wakati huo nilikuwa kwenye buti, maafande akamwambia nini, akamwambia nimeleta mwizi hapa, alikuwa anaibia kwangu, akamwambia onyesha ushahidi, hana ushahidi. Wakasema yeye mtu mwangalie, wakafungua buti, wakafunga baada ya kuniona. Wakaendelea kupiga story pale, sasa sijui ndo alikuwa anamwambia nini.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Prims Kiwia mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kata ya Baraa mkoani Arusha, anadai kupigwa kwa mapanga na kuchoma moto sehemu mbalimbali za mwili wake na jirani yake aliyemtaja kwa jina la Donald Mola. Akizungumza na Swahili Media, Prims amesema alienda kwa jirani yake kutafuta kazi ya saidia fundi, lakini alipoingia getini jirani yake alimtuhumu yeye ni mwizi wa nondo 80, vifaa vya mafundi pamoja na magrili. Hapo ndipo alianza kumchoma moto na kumpiga kwa kutumia panga.
Kumchoma hivi. Wakachukua mafuta taa, kwa sababu zile nguo nimezihifadhi ni harufu ya mafuta taa tupu na petroli. Wakamwagia, wakawasha, wakaona hawaki. Mwagia petroli. Ndio kuna bukta alikuwa ameivaa ndani ya truck, naona ile truck walimvua, ikashika moto ikaunguza ili tumbo lote mpaka na sehemu karibia na sehemu za siri hapa.
Raheli Kiwia, mama wa Prims, ameiomba serikali imsaidie mtoto wake apate haki yake, kwani aliyemfanyia kitendo hicho anadai ana pesa na yeye hana uwezo. Kadhalika, mwenyekiti wa mtaa wa Bomasiara James Daniel amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Donald ambaye pia kwenye mtaa wetu, akawa amekuja na kigari fulani cheusi, akaniita kwenye mkutano, mwenyekiti, njoo bwana, njoo njoo. Akafungua bonnet kwa nyuma, akaniambia unamfahamu bwana? Nikamwambia mimi simjui. Akamwambia mimi simfahamu. Kumbe yule bwana alikuwa bado ana akili kwa mbali. Akaniambia mwenyekiti, mimi ni mtoto wa Laiza. Nikamwambia Laiza yupi? Akaniambia Laiza Isaac. Sasa ndio nikampigia babake nikamwambia kuna kijana wako bwana yuko hapa amepigwa na Sadikika alikuwa anaiba.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare.
Kwa majina naitwa Prims Eliaringa Kiwia na miaka 22, natokea mtaa wa Siara. Ilikuwa Ijumaa tarehe 28 majira ya asubuhi, niliamka nikafanya kazi zangu za hapa ndani kama kawaida. Ilipofika saa 6 mchana nikatoka kwenda kufuatilia mambo yangu Moshono. Ilipofika Moshono nilienda kuchukua hela 20,000 ya kazi nilofanya nyuma ya site. Nikawa narudi nyumbani kupitia njia ya huku nyuma ya nyumbani kwetu. Nilipofika karibia na maeneo ya nyumbani, kuna jirani yetu mmoja, geti lake lilikuwa wazi hiyo siku, mafundi walikuwa wanaendelea na kazi, huyo bosi sikumuona. Nikasimama karibia na getini kwake, nikawa naomba kazi pale, nikawasemesha mafundi wakaniita. Katika kuingia ndani pale nikashangaa bosi wao ametokea huko na panga pasipotokea, yani pasipojulikana. Alinirukia, akaanza kunipiga mapanga, akamwambia mafundi wake wafunge geti. Walipokuwa wananipiga, walinipiga, wanadai kwamba wanaibiwa, sijui wameibiwa nondo 80 na vifaa vya mafundi na magrili. Nikawa namuelezea kwamba mimi ni jirani yako, nilikuwa na shida na kazi, wala kutaka kusikia hiyo. Alinipiga kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Ilipofika saa 11, saa 10 hivi wakaamua kuniwasha moto. Walinivua ile suruali nilikuwa nimevaa, nikabakiwa na bukta. Wakanitoa sweta nilikuwa nimevaa, wakanimwagia mafuta taa, nikawa sijawaka moto vizuri. Wakachukua petroli wakanimwagia tumboni na mgongoni, wakawa wananiwasha moto, wakaniwasha nikawaka. Nikawa nafurukuta pale, ile moto ikawa haitaki kuzima, imenichoma sana kwa muda, mwishoni ikazima. Wakaona itoshe, wakachukua mfuko nailoni, wakaamua nidondoshee mgongoni ili inate. Ilivonata wakawa wanakuangua na panga na wanaichuna ile gamba la ile mfuko, wanatoa na ngozi. Ilikuwa ni maumivu sana, ila walivyomaliza hapo wakanifunga mikono na miguu, wakaniweka kwenye buti, akanipeleka kwa mwenyekiti. Amefika kwa mwenyekiti, akamwambia mwenyekiti, wewe nimemkamata mwizi kwangu. Mwenyekiti akamwambia onyesha ushahidi pale kwako kuna makamera. Hana ushahidi. Mwenyekiti akamwambia basi mimi siwezi kumpokea huyu mtu kwa hali yake ilivyo, nenda Central. Akafunga buti, maana alikuwa amefungua, akafunga, akawasha gari, akaondoka akaenda Central. Wakati nimefika Central, wakati huo nilikuwa kwenye buti, maafande akamwambia nini, akamwambia nimeleta mwizi hapa, alikuwa anaibia kwangu. Akamwambia onyesha ushahidi, hana ushahidi. Wakasema yeye mtu mwangalie, wakafungua buti, wakafunga baada ya kuniona. Wakaendelea kupiga story pale, sasa sijui ndo alikuwa anamwambia nini. Kaona ameingia kwenye gari, akawasha, tukaenda hospitali. Tumefika Mount Meru pale, akanitelekeza akasema nijui aliniokota, wanakijiji wamenipiga, wameniwasha moto.
Kwa hiyo ni msamaria mwema, akaniacha pale akaishia. Baada ya hapo ndo nikaja kuzinduka siku ya tatu mbeleni. Mzazi kama mzazi, mama alipopata taarifa alizimia mara tatu, alafu baada ya hapo alishindwa hadi kuja kuniangalia mpaka baada ya siku tatu zilizopita. Nilitoa namba ya mama kabla ya kuzimia, ila mwenyekiti pia alishawapigia akawapa taarifa. Kwa hiyo wazazi walikuja pale Mount Meru, bado hawakunipata kwa hiyo hiyo siku. Walinitafuta, walinikosa, maana ilikuwa nimetupiwa kule migration, yani nimetelekezwa kule migration, so hospitalini. Kwa hiyo mpaka walipokuja kupata formula nikaribia na jioni, yani siku imeshaisha kabisa. Ndo akafanya malipo pale, nikatibiwa, nikaanza kutibiwa, maana nilikuwa sijatibiwa kuanzia muda huo. Kwa matibabu pale mimi siku ile ilikuwa naenda ni hela nyingi kidogo kwanza, maana nilisikia ni 500,000 na ila sikuelewa gharama ni shilingi ngapi, maana bado yenyewe matibabu sikupata yote zaidi kwa sababu hela ilikuwa hamna. Sikuambiwa yote maana kupigwa x-ray sikupigwa, maana si hela, hela ndo changamoto. Kwa hiyo yani ni ile kutibiwa juu juu ili mradi utapona. Huyo aliyofanya hivi anaitwa Donald Mola na yuko uraiani bado hajakamatwa. Anazurura zurura tu. Ila ombi langu mimi nilikuwa naomba akamatwe, maana sio mtu mzuri, hafai katika jamii. Ana miradi mingi ila haieleweki, yani haina, sio miradi rasmi, yani iko kama ni ya kimagendo magendo. Na kifedha ni mtu mwenye hela. Urafiki wake na majirani sio sana, maana hapendi majirani hata waje kwake wala nini, wala hataki watu wasogelee geti lake. Ni mbinafsi kiujumla. Maneno yake alikuwa anaongea ni ya ovyo ambayo hayana maadili. Alikuwa anatukana sana. Matusi makubwa, sio madogo. Yaani kwamba ni ule mtu I don't care, hataki kujali, hajui. Sijali yani vyovyote vile. Yaani ni ile ni umeingia kwangu hata kama nimekuita, ila nyie ndo vijana ambao mnafanya wizi wizi haueleweki, nafanya ninavyofanya, akajichukulia sheria yake mkononi. Kwa mimi nashangaa ni kwamba anavodai ameibiwa nondo 80 na magrili. Cha kujiuliza mimi nilibeba na nini? Na wakati nabeba hizo vitu majirani zake walikuwa wapi wasinione? Na yeye kwake kuna kamera, alikuwa wapi asinione wakati naiba hizo nondo? Na alichukua hatua gani kama nilikuwa naiba hizo nondo 80 na hizo vitu vyote? Yeye alichukua hatua gani ya kuja kunichukua mimi hapo hapo saa hiyo? Alipeleke labda kituoni au tufuate sheria zaidi. Hasa mimi ndio kitu kinanishangaza, kama nilifanya hayo yote ikawaje bado nikarudi pale pale kwenda kuomba kazi. Yaani lengo lake ilikuwa ni kuniua, ni sio masuala mengine. Hajaisema, yani ni from nowhere, ni kitu kimekuja, yani kimekuja automatic, yani ile ni, yani ni tuseme ni mtu kama siku aliamka na hasira yake yani. Wale mafundi ni waliniita tu, alafu nilipofika hawakuongea. Wakakaa nyuma, yani nashangaa tu watu wamesharuka nyuma, bosi ametokea huko ashafunga geti. Yani ilikuwa hamna story, yani kama walishapanga yani. Majeraha makubwa ni hapa tumboni. Kama ile la tumboni ndo la muda halitaki kupona sana. Na dawa sasa ndo sina. Na mgongoni waliniumiza panga. Mgongoni ndo walinikata sana na panga, ila tumboni ni moto. Karibia na mapaja hapa hivi sehemu za siri walinichoma pia na moto. Sasa hivi hali yangu sio mbaya sana, nzuri, maana naweza hadi kutembea, ila sio kutembea muda mrefu. Kutembea muda mrefu tumbo linaleta shida. Mimi ninachokiomba ni serikali wamkamate huyu Donald Mola haraka, kwa sababu so mwananchi yani au mwana jamii mzuri au jirani mwema ni mtu mbaya. Kama aliweza kufanya hivi kwangu, atashindwaje kufanya kwa watoto wengine endapo kama lisipochukuliwa hatua zaidi. Serikali ikikaa kimya ataona yeye kwake ni sawa tu. Kwa hiyo anaweza akakaa muda tena akarudia kufanya hivi hivi alichokifanya kwa madai ya pesa zake na nguvu alizokuwa nazo.
Kwa majina yangu naitwa Raeli Joseph Sambo na kijana wangu aliyefanyiwa hilo tukio anaitwa Prims Elaringa Kiwia. Kwa kweli mimi hilo tukio mtoto alilipata tarehe 28 na nikapata taarifa nikiwa kazini kwenye mida ya saa 10. Nilipewa taarifa na shemeji yangu ambaye alipigiwa na mwenyekiti. Kwa hiyo ikabidi tu nijikaze nichukue toyo nije nyumbani. Hapa nyumbani nikauliza sasa kijana yuko wapi, nikaambiwa habari zimetoka kwamba ni wakwenda kutafuta kule hospitali ya Mount Meru. Ndio tukaondoka na dada yangu tukafika Mount Meru, tukatafuta hodi zote hatukumpata kijana.
Ile tumekata tamaa kabisa, ndio tukaambiwa hebu jaribuni hapo upande wa hapo nje. Naona ni hapo, sio ndio wanaita migration. Ndio tukaenda hapo, tukaulizia, tukaambiwa kuna kijana aliletwa hapa anaitwa Prims. Ndio yeye, nikasema yeye ndio yeye. Tukaambiwa mkafungue faili ili aweze kutibiwa. Tukasema ina maana alivyoletwa hapa hakutibiwa. Wakasema alisema aliyemleta mhusika amesema amemuokota kwenye korongo, amepigwa na wanakijiji na kuchomwa moto. Basi sisi tukaingia kwenye kufungua faili. Tukaambiwa hamwezi kufungua faili kabla hamjamuona mgonjwa. Tukarudi kwa mgonjwa tukaonyeshwa, ndio tukarudi tena kufungua faili. Ndio tukafungua faili, akaanza kuhudumiwa na kupelekwa wodini. Siku ya pili iliyofuata kaka yake akaenda akafungua RB, kata RB. Maaskari naona walikuja Jumapili asubuhi. Walikuja na nani sijui kwa sababu mimi nilikuwa hospitali. Ila wanasema walivyofika getini waligonga wakauliza, wakaambiwa mhusika hayupo. Walivyokuwa wanaondoka mhusika akapiga simu akawaambia nimewaona getini kwangu. Akamuuliza askari ambaye walikuwa pamoja na waliofika kwamba nakufahamu wewe, kuna nini? Akaambiwa tunakuhitaji kituoni. Basi wakamwambia uko wapi? Akasema niko Moshi. Akaambiwa ukirudi basi uripoti kituoni. Alivyorudi naona wala hakuripoti. Kijana hakukata tamaa, akaenda tena akafungua faili kwa askari mwingine. Yule askari naye akapiga simu wakati na mtoto aliruhusiwa Jumapili mchana. Akatupigia simu Jumatatu huyo mwingine. Akasema kwamba mko wapi? Nikamjulisha tuko nyumbani, naweza kuja kumchukua mtoto maelezo? Nikamwambia unaruhusiwa. Akasema sawa nakuja. Kidogo akapiga simu akasema niko busy nimeenda Usa. Nikamwambia hamna shida, hata kesho ni siku nyingine pia. Kesho yake nikapiga mimi nikamwambia nipandishe na huyu mtoto. Akasema ni sawa. Nikamwambia ngoja basi nitafute bajaji nimlaze kwenye bajaji aje. Ile tunataka kufanya process za kuondoka hapa, akasema subiri kidogo nitawapigia. Hakupiga tena. Basi mimi nikaendelea kukaa hivyo hivyo na uguza mgonjwa hapa. Alipigwa na Donald Mola. Kwa kosa lipi? Wakasema anasema ni mwizi, vitu vyake vinaibiwa kila siku, itakuwa mwizi ndio huyo. Basi nikawauliza, ina maana hapo kwake kuna kamera system nyingi tu. Kwenye kamera ina maana kama mwizi amekuingia akakuibia, si unaona? Akasema kamera ipo. Nikamwambia ina maana hamjacheki kwenye kamera? Wakasema kwenye kamera tumecheki, tumeona tu wakati mtoto yuko getini na wakati anaingia ndani. Kwa kweli nilipofika pale hospitali, nilivyomuona mtoto wangu hali aliyokuwa nayo, niliumia sana. Sikutegemea kama Donald angeweza kumfanyia mtoto kitendo cha kinyama kama hicho, na ni jirani. Ndio maana nikasema, nilifika mahali nikasema sasa tu, yani inabidi naiomba serikali, watu wanaofanya vitendo vya kinyama kama hivyo bila kujali kwamba ni wazazi kama wazazi wengine, serikali iwachukulie hatua na itusaidie sisi watu wanyonge wali ya chini ambao hatuna pesa. Maana mtu anafanya hivyo kwa makusudi ya kwamba nina pesa zangu na nguvu ya pesa anayoitumia ndio inafanya afanye kitendo hicho. Kwa sababu kama kijana inadaiwa alifika getini kwako, ndani kuna mafundi, na yeye akasimama kwa shauku ya kutaka kuuliza labda kuna kazi, kabla hata hajauliza akaitwa akaingia, ndio akafanyiwa kitendo kama hicho. Bado kijana akajitetea, mimi sio mwizi, mimi ni jirani yako hapa. Bado hakumsikiliza. Kwa kweli inauma sana, niliumia sana. Niliumia sana, ni kwamba tu nilikuwa sina la kufanya. Nilibaki tu namuomba Mungu, namwambia naomba kijana wangu asife. Nikawa tu naomba mimi hata kufa bali ataishi. Ndio neno tu nakumbuka nilikuwa nataja, hata kufa bali ataishi. Hali yake ilikuwa mbaya sana kwa sababu alikuwa amepigwa sana, yani walimpiga sana mabapa ya mapanga mpaka wakakisha amezima. Ndio sasa wakamchoma moto. Kumchoma hivi, wakachukua mafuta taa, kwa sababu zile nguo nimezihifadhi ni harufu ya mafuta taa tupu na petroli. Wakamwagia, wakawasha, wakaona hawaki. Mwagia petroli. Ndio kuna bukta alikuwa ameivaa ndani ya truck, naona ile truck walimvua, ikashika moto ikaunguza ili tumbo lote mpaka na sehemu karibia na sehemu za siri hapa. Ndio wakaona haitoshi, akachukua mifuko ya nylon na mifuko naona kama ya simenti, Akamwagia mafuta akawasha, alafu akamlaza hapo kwa mgongo tena. Bado ikaona isaidii, akachukua lile panga akaanza kumkwangua kule mgongoni kuliko natia yale mamfuko, akaona isaidii, bado akamchana na mapanga huku kwenye hizi alama huku na kukata huku, akana anajaribu kama kumkata mishipa ya fahamu, lakini Mungu hakuruhusu hilo. Kwa kweli niliumia sana, lakini sasa nifanyeje? Mtoto huwezi kumkania kwa sababu hauko kwenye nafsi yake wala kwenye akili yake wala mikono yake sio mikono yangu, bali mimi kubahatika kumuona kwa macho yangu mtoto wangu anavuta bangi, toka nimeishi naye sijawahi muona. Kwa sababu ingekuwa hiyo tabia ipo kuanzia amesoma shule, amemaliza form 4, ningeshaitwa shuleni nikapewa taarifa zake, sijawahi. Nimekaa naye hapa Siara na miaka 6 sasa 7. Sijawahi kufatwa hapa jambo lolote baya. Sijawahi kufatwa jambo lolote baya, wala sijawahi kuitwa kwa kiongozi yote, balozi au mwenyekiti, kwamba kuna kesi imetokea ya wizi, kijana yupo au hayupo. Kwa hiyo mimi sijawahi kuona tabia yoyote mbaya, na ndio maana naishi naye tu kwa amani mpaka leo. Na watoto watatu wa kiume wote. Huyu ni wa mwisho. Yeye naishi naye hapa kuanzia na miezi, kuanzia nilivyohamia naishi naye hapa, lakini mimi niko na mtoto wangu kuanzia ana miezi 8 ndio tulitengana na baba yake. Serikali ichukue hatua kwa kitendo alichofanya, sio kizuri. Sio kizuri kwa kweli. Naomba tu serikali ifanye kazi yake, kwa sababu yeye naona anatumia nguvu ya pesa, lakini wako watu ambao hawana pesa kama sisi. Sasa ina maana serikali ndio tunaiomba itusaidie.
Kumbuka ilikuwa kama tarehe 28 mwezi wa tatu. Nikiwa kwenye kikao cha wananchi, kuna jamaa mmoja anaitwa Donald ambaye pia kwenye mtaa wetu. Akawa amekuja na kigari fulani cheusi, akaniita kwenye mkutano. Mwenyekiti, njoo bana, njoo njoo. Akafungua bonnet kwa nyuma, akaniambia unamfahamu bwana? Nikamwambia mimi simjui. Akamwambia mimi simfahamu. Kumbe yule bwana alikuwa bado ana akili kwa mbali. Akaniambia mwenyekiti, mimi ni mtoto wa Liza. Nikamwambia Liza yupi? Akaniambia Liza Isaac. Sasa ndio nikampigia babake nikamwambia kuna kijana wako bwana yuko hapa amepigwa na sadikika alikuwa anaiba. Sasa kwa hali hii mimi siwezi kutoa maelezo yoyote, huyu bwana nimemwambia bwana mrudishe, maana yake jamaa alikuwa kwenye hali mbaya kabisa. Kwa hiyo wewe mrudishe ulikomtoa, kwa sababu kama ulimkamata wakati ni mwizi, mbona hujatupa taarifa? Huyu bwana ndo akawa ameondoka, akawa amemuondoa kwenye maeneo ya mtaa wa ofisini, mtaa wa Siara hapo. Akawa ameondoka kwa maana kwamba anaelekea Central. Baadaye kufika Central, nafikiri Central naye sijui polisi wakamwambia sio kwa hali ya huyu bwana, asia hapana, nafikiri umpeleke hospitali. Kwa hiyo baadaye, baada ya kama masaa mawili, huyu bwana akanirudia akaniambia aisee, nani yule bwana wapigie ndugu zake waambie yule mgonjwa wao yuko Mount Meru hospitali. Ndio nikawa nimewapigia ndugu zake. Ndugu zake walipokwenda wakanirudia, akaniambia mwenyekiti, huyu bwana hatumuoni, wamemwandikisha kwa jina lipi? Manake hatujui yuko kodi namba ngapi. Nikamrudia tena huyu bwana Donald, nikamwambia sasa Donald, wa bwana wenye mtoto wanauliza huyu mgonjwa wao anaitwa nani na yuko kodi namba ngapi? Akaniambia mimi nimemwacha tu, wewe aulizeni tule mwizi alioletwa hapo mchana. Basi kwa hiyo baada ya hapo ndo kijana ndo ndugu zake wakawa wameendelea kwenda kumtibu kwa hali hiyo. Kwa hiyo kwa taarifa nilionayo mimi ni mpaka hapo, ila hakuwepo na hakuja na ushahidi yoyote, ila kwa kibano kwa kweli alipigwa.